Mi nikae na huyu. Si ni kama exchange.
Ukistaajabu ya Musa basi hujaona haya ya Kakamega. Matukio ya wame kubadilishana wake zao yatasalia katika kumbukumbu kufuatia kisa cha wanaume wawili katika kijiji cha Shendere huko Lurambi, kaunti ya Kakamega, kukubaliana kubadilishana wake zao na kutia saini mkataba wa makubaliano mbele ya chifu. Kisa na maana, madai ya udanganyifu katika ndoa. Visa kama hivyo vinazidi kuripotiwa katika kaunti hii ya Kakamega, cha hivi majuzi kikiwaacha wakazi wa kijiji cha Shinyalu vinywa wazi baada ya mwanaume kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Khayega kwa tuhuma za kumnyang'anya mwenzake mkewe baada ya kumshuku kuwa alikuwa akimnyemelea.
Bibi yake ako kwa nyumba yangu, ndio alikuja na vitisho, lakini hakuwa na vile alikuwa kwa hiyo hali ya maazira, akachukua bibi yangu akiwa na panga, lakini yote hiyo si kitu.
Inakisiwa kuwa mwanaume anayejulikana kama Shiaba ambaye ni mfanyabiashara alimwandikia ujumbe wa mapenzi mke wa mfanyabiashara mwenza Godfrey Lukea akimrai wakutane ili washerehekee pamoja sherehe za Pasaka, ila mipango yao ikagonga mwamba, kwani walikamatwa kabla ya kutekeleza walivyokuwa wamepanga.
Mwenzake aliona wangu ameenda juu ya huyu, basi mimi naenda nichukue huyu, nikishamchukua basi itakuwa tumeenda tit for tat. Lakini sasa unajua, kulingana na si maoni yetu, si tunaona ikiwa wenyewe wanaweza kuwa wameridhishwa, huyu ameridhika na bibi mwenzake, ameridhika na mwenzake, basi ni sawa.
Kijana mmoja alichukua bibi ya mwingine na huyo mwingine akachukua bibi yake, wakaenda polisi. Sasa hiyo kwa polisi Khayega, walishikwa wote wawili.
Ripoti ya mbwana kunyang'anywa bibi na mwingine na upanga, tungali tunaendelea kuchunguza tujue ni kitu gani iliendelea.
Akiwa mwenye ghadhabu, alifululiza hadi kwa mshukiwa akiwa amejihami kwa silaha kuchukua mkewe, ila baada ya wawili hawa kutiwa mbaroni na kupelekwa katika mahakama mjini Kakamega, walisameheana na kila mmoja kuruhusiwa kuondoka na mke wake.
Tushaongea na mwenye alikosea, tumesameheana. Nataka mambo ishe, tunarudi nyumbani kama marafiki wa ndugu, na tuendelee kwa njia moja, kwa tukiwa na roho moja moja kwa mwingine. Hata ningependa bibi yangu atoke ndani ya sel kwa sababu naona anaumilia hapo, watoto wako nyumbani wanataka mama. Kwa hiyo tiishe.
Faith Anyula, K24, saa 1.